Lakini rights za watu ziendelee.
We mheshimiwa, unaona kwamba hii issue ya watoto ama wanawake wakijifungua walipwe?
Walipwe, alafu wamalize wanarudi kusoma pale.
Wa shuleni yani watoto wale.
Si ndio wanaojifungua akiwa shuleni wanastahili kurudishwa na wapate hela za chakula shuleni, na hata ikibidi wawape hela za kuchunga maternity yake hivi.
Walipwe. Okay.
Sawa, ndio haki za watu. Kwani taifa linakimbilia wapi? Mbona tukikimbia tunajenga majengo yatakuwa tu yamezeeka, kesho tutajenga mengine yatakuwa yamezeeka. Ulaya ukienda unakuta mji kama wa zamani, lakini watu wanapata entitlement yao. Ni mji tutajenga. Mimi hapa nitakaa, baadaye wale watakuja watajenga, huyu hapo atasema mimi najenga hapa, alikuwa baba. Sasa ndio mimi nachoeleza, tunataka taifa tutambue kwamba tuna wananchi, si maelezo humu. Kwa mujibu wa katiba kifungu cha 8 cha katiba ya nchi hii ndio kinadai the government of the people, for the people, by the people, si ndio maana yake? Wewe usiwafanye watu hawa wakawa kama vile wa Sudani siku moja, sawa mzee? Uone ongezea kwenye sanduku langu la kura,
Ili mambo
mambo yatakuwa sawa. Nchi tajiri hii bana, nchi tajiri na mali hizo mali tu kuzitumia kwa nafsi sahihi, sawa. Hii nchi tajiri, rais bahati nzuri alitueleza, tunataka kuelewa. Nchi tajiri bwana, Haihitaji kukopa, haihitaji mtu kusaidia lolote.
Magufuli.
Hii nchi ndio ile ametuambia. Sasa mimi nangoja na mimi niingie huko nione hivi kweli alichosema ni sawa. Sawa mzee? Tunataka kuona, mbona hatuoni sisi watoto wa telekeza? Hatuoni watu wetu hawa wanaishi kwa tabu.
Kama nchi tajiri. Utaileta hiyo ama
Hayo yote ndo mmoja, hayo yote nitawaambia wananchi.
Kwamba
Yoyote yule mwananchi, mtoto wa kike akizaa ni mali ya taifa, si ndio mnaita? Mali ya taifa. Sasa wale wenzetu wenye uwezo wa kutosha wanawapa na hela, sawa. Huku kwa sababu tunafinyangwa, tunafinyangwa, finyangwa, sasa tumefinyangwa kwa hivyo tumekuwa mazezeta. Sio hivyo, sawa. Kwa unaona watoto wetu wa kike wakienda huko Ulaya wanakuwa na mambo mengi, wanakimbilia huko, sio hivi hivi. Mtoto wa kike akitoka hapa basi umuone anakwenda na kazi zake Ulaya. Akizaa tu mtoto anajua huyu ni Mjerumani, huyu ni Mwingereza. Haya mama, hela hizi utamlea mtoto. Anapata hela za kulea. Sasa hapa mtoto wa kike anaonekana si mbuzi. Huoni kama kugombea? Sawa. Kwa mfano sasa hivi wewe ulishaona uchaguzi kama huu Tanzania? Kwa umri wako ulionao. Wewe ulishauona uchaguzi ambao vyama vya upinzani 16, 17. Sawa? 16 au 17. Vyote vinagombea nafasi ya urais. Sawa? Ilikuwa hatujatokea, lakini ndio imetokea sasa. Unashangaa nini? Hakuna kushangaa, ndio imetokea na wana haki. Si ndio? Watu they go entitled kupata kufanya hivyo. Unashangaa nini? Sisi tuna tabia ya kushangaa, hivi ndio hivi. Ameleta huyu ndege, unakwenda kiwanjani unashangaa, acha mambo hayo, unaleta unashangaa nini? Na ndege zipo tu duniani siku nyingi, miaka na miaka ndege ziko. Au hakuna? Ninyi ndio mlikuwa hamna kwa sababu.